Freshers mwaka 2021, na hapa nilipo niko na katibu wa Wizara ya Michezo ambaye kwa sasa hivi ndiye ana madaraka ya kuamua chochote ambacho kinahusiana na freshers. Waziri pamoja na katibu pamoja na naibu waziri wapo nje ya ofisi kikazi zaidi. Sasa mimi nikasema ngoja nimtafute kidogo atupe highlights kuelekea kwenye freshers. Na ilikuwa kama saa 10 hivi nilimcheki ili tuweze kupata mazungumzo kidogo, akaniambia ingia kwenye kikao. Natumaini hicho kikao ndo kina maamuzi mengi sana na freshers na kinatoa mwelekeo wa freshers hii ya mwaka 2021. Mimi naitwa Modoo, hapo chini subscribe na bonyeza alama ya kengele pia. Man behind the camera anaitwa 3D, mtu mbaya sana. Ndugu yangu vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa sana kabisa.
Bana, umependeza sana ndugu yangu.
Asante sana.
Unaweza ukashuka naye huyu chini kidogo tukamuona, maana huu ni unyama sana. Sawa, tunaelekea kwenye freshers mwaka 2021. Watu wana maswali mengi sana, wanatamani kusikia majibu kutoka kwenye Wizara ya Michezo. Naamini nyinyi ndio mnahusika zaidi ya wizara nyingine. Leo bana, afya yangu haiko poa kidogo, unaona kama na mafua hivi, lakini tunaenda hivyo hivyo. Sasa nataka tufahamu kidogo. Freshers nyingine tumezoea inaanza tournament yale ile ligi kidogo, alafu siku ya Ijumaa au Jumamosi inakuwa ni final, kwa maana kukabidhi zawadi pamoja na ile party ya usiku. This time around imekuwa tofauti kidogo. Hebu tupe clarification kidogo kuhusiana na hii.
Ili mara ya kwanza ilivyozoeleka ilikuwa watu wanaanza michezo alafu siku ya final ndio inakuwa freshers. Kwa sasa hivi imebadilika kwa sababu gani? Watu yani kuna kozi ambazo nyingine zipo kwenye mtihani katika wiki hii ambayo wiki hii ndio tulikuwa tumefanya kama freshers hiyo hadi Jumamosi. Kwa bachelor wote walikuwa wapo kwenye test 1. Alafu ukizingatia pia tukisema tuweke wiki inayofuata na freshers obviously itakuwa Jumamosi. Na Jumamosi itakuwa ni siku ya Christmas. Watu wengi hawatokuwepo na wengine watakuwa wameenda makwao, si ndio? Alafu ukisema tena tuweke wiki inayofuata pia Jumamosi itakuwa ni mwaka mpya. And then hii kitu ilitakiwa ifanyike end of this December, isiweze kufika January kwa sababu January kuna more events zinazokuja na tofauti tofauti. Though pia ukisema tuanze wiki inayofuata tarehe 27, diploma 2 na cheti diploma 1 na wenyewe wanaanza test 2. Tukisema January tarehe 3 tena test 2 wanaanza bachelor. Kwa sasa ikabidi tutafute choice kwamba hiki kitu inatakiwa ifanyike kwa sababu ni ya wote na ni ya wanafunzi, kila mtu ana haki. Kwa hiyo tukasema ndio kuna watu wanaopenda freshers ambao freshers party, si ndio? Ila kuna wengine wanaopenda michezo wakipige kambumbu, si ndio? Kwa hiyo tukasema tu wote wapate. Tutafanyaje? Ehe, ili kila mtu aweze kuenjoy. Kwa hiyo ikaonekana kwamba it's better kwanza tuanze freshers party kwa sababu it's all about party. Umeona watu wafanye party wa enjoy, and then kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kutakuwa kuna tournament za michezo, watu wacheze hadi mshindi apate nani trophy yake. Yani michezo kama kawaida ilivyoendelea.
Aya, sawa. Sasa tumezoea kwamba ile siku ya party ile ndio kunakuwa kuna kukabidhi zawadi kwa washindi, kama ni mbuzi, kama ni nini nini. Kwa hiyo nataka nielewe hapo pamoja na ambao wanatazama sasa hivi waelewe. Kutakuwa kuna event nyingine itaandaliwa kwa ajili ya kukabidhi zawadi rasmi, maana naamini mpaka Jumamosi tutakuwa tumjui mshindi nani, kwa sababu tournament zinakuwa hazijaanza. Kwa hiyo kutakuwa kuna kahafla kingine kwa kukabidhi zawadi au watapewa kimya kimya?
Hawezi kupewa kimya kimya. You know this is next level. Kwa hiyo lazima tutaandaa kitu ambacho kionyeshe kwamba kuna mshindi yupo, mshindi kapata zawadi fulani na mshindi ni huyu hapa. Kwa hiyo haiwezi kusema eti kumpa mtu zawadi kimya kimya, tunataka watu wote waone, si ndio? Lakini kilichofanyika hapa ni kwamba itakuwa ni freshers party.
Okay.
You know the meaning of party. People they have fun and other stuff, si ndio? Lakini sasa michuano kama kawaida watu wanacheza, mshindi anapatikana, na siku ya mwisho tutaandaa kitu ambacho mshindi anapata kitu kilichokuwa kimeahidiwa kama zawadi, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, michezo yote kuanzia basket na volleyball.
Sawa, mzee wangu, hii ni saa takriban saa 2 elekea saa 3. Nikasema sitaki kulaza damu. Wakitoka kwenye kikao tu ni mdake ili tuweze kupata update zaidi. Huko ndani mlikuwa mna kikao. Nataka utuambie kidogo kama unaweza kutuibia hata siri. Kuna kipi ambacho mlikuwa mna discuss zaidi ambacho kinahusu freshers na kinahusu wanafunzi kwa ujumla?
Kikao chenyewe kinahusiana kuhusiana na wanafunzi. Unajua sisi tunapenda Ukianza kuangalia zile freshers zilizopita, we always do the best, yani we always do kitu ambacho ni tofauti na kile. Kwa hiyo kinatupa challenge sana tuweze kushindana na ile iliyopita ili hii nyingine iweze kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tumeongea vitu vingi, tumepanga vitu vingi, yani hii freshers iwe yani ile never happened before. Umeona kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Na halo, unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi sana.
Na kwa hili unyama ni mwingi sana. Kwa hiyo I believe kuanzia, unajua hii freshers tutaanzia kuanzia saa 12 jogging na nini na nini. Ehe, watu wakitoka jogging wanapata supu ya mbuzi hapo za kutosha. Toka hapo tunaingia michezo mingine ya kawaida na kawaida. Kutakuwa kuna michezo, and thank you for this interview kwa sababu nilikuwa nataka nijulishe bana, nilikuwa nataka mchezo kati ya wanawake.
Okay.
Wanawake mchezo wa mpira. Tukapata wanawake wanaoshangilia Simba na wanawake wanaoshangilia Yanga. Nataka niwapate au kuwe kuna competition kati ya timu Simba na timu Yanga, wadada wacheze pale. Na imani watu wengi watakuja kuangalia huo mchezo na mchezo utakuwa mkubwa zaidi. After that kuna mchezo wa viongozi pia na uongozi wa kule juu, management yote na uongozi wa ISO.
Management.
After that watu watapata chakula. Chakula is very fantastic kwa mtu tuliompanga ambaye tumempa hiyo choice ya kufanya hayo mapishi. After that ndo tunaingia sasa party yenyewe ya usiku. Things hiyo party ya usiku I can't say it right now, lakini vitu vimepangwa.
Vitu viko well organized.
Unyama ni mwingi sana.
Sawa, watu wananiulizaga bwana Modoo, mnenda kawaulize kutakuwa kuna msanii gani? Tumezoea kwenye freshers wanakujaga wasanii kama special appearance na kuja kuperform pia. This time around tumtarajie nani? Kama sio msanii basi kuna special appearance ya nani?
Ndio. Kwa hii kitu labda niweze kuficha kwa sasa, lakini ikifika hadi mpaka kesho kuna posters zinaweza zikatoka za huyo msanii. Kwa from this time, you know, this weekend wasanii ni wengi, wana show sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tuko tunapambania tupate msanii ambaye ni mkubwa zaidi, msanii ambaye yani sio yule aliyozoeleka kuja hapa. Kwa hiyo tunataka msanii tofauti, tunataka vitu tofauti, DJs tofauti. Yeah, yani everything inataka iwe in another level.
Sawa, na tutafanyia wapi party? Main cafeteria au open space kama?
Kwa sasa sisi tuko tumepanga, we really like show ifanyike outside. Pale pale papa. Na pale najua always inakuwa nzuri pia. Sasa lakini lazima tuangalie na hali ya hewa. Kwa hali ya hewa ikiwa ni tofauti kidogo, we should do it indoor.
Sawa, mzee wangu amefunguka, amefungua maelezo, amenyosha maelezo vizuri kwamba wale wadada ambao wanashangilia Simba na shangilia Yanga, timu Simba na timu Yanga, mjiandae kwa ajili ya mechi ambayo itafanyika hiyo siku, si ndio? Lakini vile vile kutakuwa kuna mechi kati ya viongozi ISO pamoja na management. Kutakuwa kuna mambo mengi sana, lakini kuhusiana na msanii ambaye atakuwepo pia, hiyo ni exclusive. Mpaka kesho jioni kupitia Modoo TV pia tutakupa updates nani ambaye yupo, nani ambaye atakuja kukiumanisha siku ya Freshers. Mimi naitwa Modoo, nilikuwa na ndugu yangu hapa, katibu wa Wizara ya Michezo ambaye kwa sasa ndo ameshika kijiti hichi cha wizara. Mimi hali yangu haiko vizuri sana, Tanzania mniombee, siko poa, lakini tunapambana hivyo hivyo. Sasa hivi ni saa 2, man behind the camera anaitwa 3D. Chochote ambacho utamani kukizungumza kabla hatujafunga maybe?
Chochote ambacho ningetamani kuzungumza bana, nilikuwa natamani watu wengi waje hiyo siku. Natamani hiyo freshers iwe tofauti na freshers zilizopita. Na kitu kiwe kizuri, watu wawe wengi, wakija kwa wingi kitu kinakuwa kizuri. Ni vibaya sana watu kususia shows, unajua? Natamani watu wawe wengi na watu wa enjoy the party till late, kuanzia saa 12 mpaka kuchee.
Lakini okay, ngoja niulize swali la mwisho. Inafanyika Jumamosi, hauoni kama tunaweza tukapata watu wachache kwa sababu Jumamosi ni siku ambayo watu wapo kwao, wengine wako sehemu nyingine tofauti? Labda ingefanyika Ijumaa as how we used to do it on Friday, labda mtu akitoka tu class, akitoka wapi ana join moja kwa moja, lakini Jumamosi mtu kashaanza siku, ameianza akiwa nyumbani, hautuoni kama tunaweza kupoteza watu kwa namna moja nyingine?
Hiyo kweli, kwa hiyo point uliongea, lakini sasa tukaona let's do it at the weekend. Labda unakuta umeona kwa mfano kama mtu ana mtihani Ijumaa, kuna watu wana mtihani kuanzia asubuhi na jioni. Kwa hiyo mtu hawezi from nowhere eti asubuhi na jioni hizi program ambazo tumezipanga, kwa sababu hii freshers ni ya siku nzima kuanzia saa 12 asubuhi mpaka Saa 12 asubuhi nyingine, umeona? Kwa hiyo ndio tukaona tukisema tufanye Jumatatu, kuna wengine wana mitihani. Kwa hiyo ni bora tufanye Jumamosi ambayo siku itakuwa ni free, it's open kwa kila mtu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waweze kuja na tufanye kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi.
Sawa bana, huyu ni Mubarak Ahmed, naitwa Modoo, man of the match, Mr on air, na man behind the camera anaitwa 3D. So hizi update utazipata hapa kupitia Modoo TV Online. Cha kufanya tu subscribe na ubonyeze alama kengele. Sisi tunakupa update zote za chuo cha Uhasibu Arusha na update zote za A Town pamoja na Tanzania kwa ujumla. Au vipi? Jumamosi bwana, tutokee kwa wingi. I hope kuna nafasi fulani hivi na mimi nitakuwepo. Hiyo ni exclusive pia tawapa. Lakini cha kufanya tu siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi jogging, supu pale na vitu vingine itakuwa poa sana. Mpaka next time tena tukionana, we out.